Ya muungano mbali, serikali ya Zanzibar mbali, na serikali ya muungano inaendesha haya yote ya Tanzania kwa pamoja. Sasa nikasema hili la kuchagua watu, niseme Mzanzibari hawezi kuwa waziri wa afya kwa sababu afya si jambo la muungano. What am I talking about? Huyu si Mtanzania. Maana waziri wa afya si waziri wa Tanganyika. Waziri wa afya ni waziri wa afya wa serikali ya muungano. Wa serikali ya muungano wa Tanzania na wa Tanganyika. Na sasa waziri wa afya asiwe kani? Asiwe Mzanzibar kwa sababu yeye ni Mtanzania nusu. Nikakataa. Kwa hiyo nikawa na appoint. Na kipo kifungu cha katiba, labda wamekufuta. Kipo kifungu cha katiba kinachoruhusu. Kwa sababu ndio nasema kama ningeacha kuchagua mtu asingeweza kunilaumu. Kwa sababu unaweza kuieleza kikatiba, unaweza kusema haya ni mambo ya Tanganyika, kwa hiyo haya yatawahusu wa Tanganyika. Ungeweza ukasema hivyo. Ndio. Lakini katiba haikatai. Sio kwamba haikatai tu, nadhani kama hawakifuta, kipo kifungu katika katiba kinachosema rais anaweza akachagua. Basi mimi nikakitumia hicho. Kama hakijaondoka ndicho anachoendelea kukitumia hata mwenzangu. Sasa kama mimi nilikitumia mmenyamaza, na mwenzangu akitumia mnyamaze. Ndio. Kwa sababu it has nothing to do now kwamba huyu rais huyu anatoka Zanzibar na rais huyu anatoka bara, hata kidogo. Hata kidogo. Maelezo yake ni ya common sense tu. Kwa sababu mambo haya ya kijinga jinga yanatufikisha katika hatari sana. Mpemba yule, Wapemba na wapi pale sijui panaitwa Namanga, sijui wasema mjini humu Wapemba wameenea tele. Wasienee kwa nini? Wasienee kwa nini? Wazanaki chungu nzima humu. Ndio marofa zaidi kuliko Wapemba, lakini wamo chungu nzima humu. Ndio. Sasa Mzanaki si Mtanzania zaidi kuliko Mpemba hata kidogo. Hata kidogo. Hatuna Mtanzania ambaye ni nusu Mtanzania au ni 3/4 Mtanzania, hata mmoja. Ndio. Maana hayo ndio hayo. Karume nilitania Karume. Karume walianza siku zile, nikaona wamepita kipindi wanafukuza fukuza wa Makonde kidogo kutoka kule. Nikakaa na Karume. Karume, namna gani bwana mnafukuza wa Makonde kutoka huko? Akaniambia, mwalimu, nitakwambia bwana. Siku ya mapinduzi wa Makonde wamesaidia sana hapa. Wamesaidia. Na kwa shukurani tukawapa vizawadi zawadi, wengine magari, wengine nini. Makonde wenyewe ndio kina Natepe wale. Sasa wa Makonde hawa bwana wamekwenda kuambia wa Makonde wote wa Tanganyika kwamba tunawapa zawadi. Basi wote wanakuja. Mwalimu, wa Makonde wengi, visiwa vidogo hivi, wakija wote vitazama mwalimu. Sasa anasema hivyo Karume. Sasa yeye Karume alikuwa anaogopa habari ya kuzama, lakini ambalo jambo bado mnaweza mkalielewa. Mnaweza jambo mkalielewa. Kwa maana kama alivyosema rais juzi, anaeleza rais bana, lazima wananchi tuelewe, anawaeleza wabunge tuelewe psychology ya mdogo na psychology ya mkubwa. Unaona? Mdogo lazima wa assume position ya ukubwa. Mkubwa lazima wa assume, uelewe mdogo anavyoweza kuwa. Na kusema kweli ilikuwa mimi nifanye hivyo. Lakini nasema Karume alikuwa mdogo kwa maana ya kwamba nchi anayo represent ndogo, lakini mkubwa wa moyo. Ndio maana akasuggest habari ya serikali moja bila wasiwasi, bila kuona matatizo. Mimi nikakataa. Kwa hiyo lazima iko psychology hii ya woga ndio iliyofanya Karume akasema hivyo. Lakini psychology ya woga haiwezi ikafanya mkavunja katiba ya nchi. Hamwezi mkasema Zanzibar itavunja katiba ya nchi kwa sababu ni wadogo. Hata kidogo. Kwa Hiyo huwezi kudai kwamba Mtanzania bara anakwenda Zanzibar kwa passport. I mean, this is nonsense. This is contrary kwa katiba yetu. Huyu ni raia wa Tanzania, raia wa Tanzania anatembea Tanzania. Tunaweza tukawa na utaratibu huu, tunaweza tukawa na utaratibu wa vitambulisho. Nchi ngapi? Nchi nyingi zina utaratibu wa vitambulisho. Kwamba actually huwezi, nisingeweza kutoka katika kijiji changu cha Butiama nikaenda katika kijiji kingine bila kutambulisha kwamba mimi natoka Butiama. Haya ni mambo ya kawaida tu. Lakini si ya ubaguzi. Si ya ubaguzi. Ni ya kutreat wote sawa tu kusudi watu waweze kujua huyu ni raia mwenzetu au ni mtu mwingine hivi. Hii ni jambo la kawaida. Lakini halileti ubaguzi. Kwa hiyo yako manunguniko chungu nzima hayo yanafanyika ya ubaguzi. Siko psychology zinaeleweka. Siko psychology zinaeleweka na viongozi hawana budi wazitumie hizo. Tumie hivyo. Nadhani niliwahi kumwambia rais au niliwahi kusema tu kwa viongozi wetu, tunazo dini mbalimbali, tunayo makabila mbalimbali. Haifai kiongozi wa nchi akaendekeza dini na ukabila, haifai. Lakini haifai kiongozi wa nchi akapuuza dini na kabila. Kwa hiyo katika discretion zako unajua huendekezi mambo ya dini, lakini huyapuuzi. Ukiyapuuza utapata matatizo ya udini sasa hivi utayapata. Huachi akakutawala, lakini usahau kwamba hapa una Wakristo na Waislamu na hivi na una Wahindu sijui una huwezi kuacha. So haya ni mambo ya uendeshaji wa nchi, ni saikolojia ya uendeshaji wa nchi. Lakini kwa katiba haina Muislamu, haina Mkristo, haina Mzanaki, haina Makonde, haina Wabara, haina wa Pwani, haina wa Zanzibari, haina wa wote ni wamoja. Hilo lazima kulisisitiza. Ndio maana nasema kwa mambo yote haya yaliyotokea mpaka yamekera kera watu, leo inazungumza lugha ya Wapemba hawa kana kwamba sijui umetoka wapi. Nchi ile ile moja, nchi ile ile moja yenye sera zingine za kijinga za kukimbia na kupeleka watu nendeni Uingereza, nendeni Uhindi. Ndio maana mengine yaliniudhi sana yale. Yaliniudhi sana yale mengine walipoanza kuzungumza mambo ya uzawa. Uzawa huu maana yake ni serikali hii ni ile ile inapeleka watu India kwenda kutafuta watu wa kuja kuinvest hapa na kuja kutengeneza kuingiza ubia hapa. Kwa hiyo Mhindi wa India yeye anaweza kuitwa hapa tukaingia naye katika ubia katika kukiendesha kiwanda cha Sungura Tex sijui cha wapi, hiyo ni sawa tu. Lakini Mhindi Mtanzania hawezi kwa sababu si mzawa. Hii this is nonsense. Hii lugha gani ya kijinga namna hii? Kwa hiyo nchi hii hii moja ambayo huko nje unapeleka watu huko kwenda kutafuta watu waje hapa kuinvest, hiyo hiyo na ikizungumzwa inazungumzwa kama kwamba ni jambo ndio ukombozi wenyewe, lakini kwamba Mtanzania hawezi kuwa free kuinvest anywhere in Tanzania, kwamba Mpemba hawezi kuinvest in Dar es Salaam. Mpemba asi invest in Dar es Salaam kwa nini? Lakini kwa sababu ya ujinga ujinga huu kuendesha mambo kwa mambo namna zisizoeleweka eleweka ndizo zinaleta tabu hizi. Lakini kusema kweli hatuwezi kusema kwamba ni sawa. Hatuwezi kusema ni sawa kwamba tunaweza kubagua Wapemba kwa namna nyingine yoyote hapa alafu tukasema kwamba hii ndio sawa sawa, ndio katiba inavyosema, ndio uraia wetu unavyosema. Mimi siwezi kusema hivyo. Hata kama ningeelewa kabisa sababu zinazofanya watu waseme hivyo, lakini siwezi kuziunga mkono hata kidogo.
Bagenda. Asante sana. Mimi naitwa Bagenda. Mwalimu, nitaomba ruksa kidogo, nitauliza swali langu alafu nitatoa madondoo ambayo yatakusaidia katika kujibu maswali mengine. Swali langu ni kwamba katika kila kipindi kitu kinaitwa paradigm kinafikia mahala fulani, kinaingia kwenye crisis. Tuliweka kanuni mwaka 64, tukaweka katiba. Sasa katiba inavyokwenda haiwezi kuendelea ilivyo. Labda kulikuwa na vitu fulani ambavyo ni pungufu katika katiba ile. Sasa tunafika mahala fulani inaingia katika crisis. Ni kitu ambacho labda hujaona kwamba paradigm zote zinazotungwa huwa zinaingia kwenye period of crisis.
Paradigm Kiingereza Kiswahili chake ni nini?
Naweza kusema kwamba paradigm ni kama kanuni au labda namna ya nadharia. Kwa mfano,
Sasa kwa nini useme hivyo basi?
Hapana tabu, tutaendelea. Naweza kusema kwamba kuna mtu wa kwanza aliuliza swali, pengine vile vile naendelea kwamba tumefika mahala ambapo paradigm imefika kwenye crisis, tunahitaji paradigm mpya, mtazamo mpya kutokana na upungufu wa mwanzoni. Sio lazima kulikuwa hakuna upungufu, ndio maana tunataka kuwe na review, sio kutazama kitu katika vipengele tu, tutazame kitu katika mfumo mzima. Na baada ya kuuliza hilo swala kwamba wewe unaonaje kwamba paradigm tunayoenda nayo tuliyokuwa tunaenda nayo toka 1964 na upungufu pengine, ningeomba ukacomment kuhusu kitu hicho. Alafu besides that, naomba nikuarifu mwalimu kwamba Urusi ilikuwa ni kama arrangement yetu tulionayo, kwamba Urusi yenyewe haikuwa na republic, Soviet Union ilikuwa ina cover na Urusi. Ndio maana kutokana kwamba ilipotokea crisis katika paradigm, unakuta kwamba Urusi inadai kuwa taifa na republics nyingine zilikuwa sasa zikatumiwa vile kama kwamba zilikuwepo republic nyingine, kwa nini sisi tusiwe? Hilo ni jambo lingine ninachotaka kuinform vile vile mwalimu. Sasa hivi tazama Quebec, Canada wamekuwa na katiba yao kwa muda mrefu, imetokea crisis, watu wa Quebec wanataka sasa. Naomba kwamba unieleze
Watu wa Quebec wanataka independence bwana. Quebec wanataka independence. Sasa sema na Watanganyika nao wanataka no, niambie kwamba Watanganyika nao wanataka independence.
crisis bado,
Kwa sababu ukilinganisha na Quebec wana autonomy.
labda crisis bado haijafika,
Sasa sema imefika Tanganyika. Why do you want to fool the people? Sema Tanganyika imefika, tunataka kuwa Quebec, tunataka kudai independence. Don't lead people on the basis of lies. Kama au ya ujanja ujanja hivi. Kama tunataka kuambia Watanganyika kwamba wakati umefika sisi tuwe peke yetu na Wazanzibari wawe peke yao, say so. You are talking to adults. Ni watu wazima Watanganyika hao wanajua. Mnawaambia wazi wazi. Kwa sababu mnajua, mimi nakwambia kama Soviet Union ilikuwa inatawaliwa namna tunavyotawaliwa sisi, kwamba Urusi ilikuwa haina serikali yake. The moment walidai serikali yake, they went. That's what I'm telling you. The moment walipodemand serikali yao, basi walikuwa fed up. Vile vile inawezekana kwa utawala mbaya tu hapo Warusi wakachoka. Lakini matokeo yake yalikuwa kwamba ni Urusi hakuna, kwamba Soviet Union is gone. So don't assume you are going to be special, kwamba mtafanya vile vile kama walivyofanya kule, isipokuwa matokeo yale hayatakuja. Mtafanya vile vile, mtafanya demand zile zile kama walivyofanya Warusi, alafu matokeo yake msitazamia ya Tanzania yatakuwa tofauti. That's all I'm saying.
wala hamna tatizo.
Wala hamna tatizo, mimi naliona wewe. Ndio, kwa wale ambao nia yenu ni kuvunja nchi hakuna tatizo, lakini kwa kwetu sisi wengine liko tatizo.